Binti anayefahamika kwa jina la Neema Peter mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kata ya Narumu, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, inadaiwa kuwa amefariki dunia baada ya kuchomwa na kisu sehemu ya tumbo na mwanaume aliyewahi kuwa naye kimapenzi miaka 2 iliyopita kwa tuhuma za kukataa kurejesha mahusiano na mwanaume huyo wilayani humo. Inaelezwa kuwa usiku wa saa 3 Neema alifuatwa na rafiki yake aitwaye Mage Hilary akimuomba amsindikize wakanywe bia moja moja katika duka lililopo karibu nao, na baada ya wao kutoka ndipo tukio hilo lilipotokea. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kusema tayari watu kadhaa wanashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi na baadaye hatua nyingine za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Ndio amemuua rafiki yake, kaja kumuita nyumbani wanayekula naye na kunywa naye Mage. Kila nikiumwa Neema ndio ananichukuaga, anaita pikipiki ananipeleka hospitali. Hata mwezi wa 10 nilivyokaa sio kule Mkwaruka siku 2 ndo alinipelekaga.
Huyu Neema alikuwa kwenye shughuli zake. Baada ya kumaliza mambo yake akawa amerudi nyumbani. Muda wa saa 3 kwenye na dakika 10 akaja rafiki yake ambaye anaitwa Mage Costa Ilari. Akamwambia, rafiki yangu, naomba unisindikize hapa kwa Romonti tukanywe hapa bia moja. Neema akamwambia hapana, mimi nimeshaingia ndani siwezi kutoka tena. Ilikuwa ni usiku. Basi unajua tena marafiki wanavyokuwa. Akamlazimisha, akamwambia basi hata kama unye nisindikize tu, tena kuna bodaboda hapo barabarani, hatushuki na miguu. Basi akatoka akamwaga mama yake, akamwambia tunafika hapa na Mage tutarudi. Walipotoka hapa kuna bodaboda ambayo ilikuwa inawasubiria hapo njiani hapo. Wakashuka. Baada ya kushuka kufika kwa Romonti, ile kufika tu Romonti alikuwa ameshafunga ile duka lake. Basi akasikia makelele na nini, yule jamaa bodaboda amepaki bodaboda hapo. Romonti kuja kufungua mlango, kufungua dirisha, sio mlango, alifungua dirisha tu akafungua mlango, akakuta huyu marehemu yuko chini. Akasema, jamani, mbona mnamuua mjomba wangu, amekosa nini? Basi yule jamaa akatoka hapo akashuka na kimfereji kiko pale kwenye kidaraja akaondoka. Kumbe wakati huo huyu marehemu sasa akasimama anakimbia akasema, jamani, nimechomwa kisu. Kuna shangazi yake ambaye ameolewa hapo chini jirani. Ile kukimbia akimbilia kwa jirani yake, kwa shangazi yake, nguvu zikamwishia, akaanguka kwa mama mmoja anaitwa Mama Gudi ambayo ni kwa Yusti. Akapiga kelele akasema, Mama Gudi, nimechomwa kisu. Ile Mama Gudi kwa sababu anawafahamu akafungua mlango kutoka, akakuta tayari anagaragara hapo chini. Nini? Akakuta utumbo unatoka. Yule mama akaingia ndani akamwambia nimechomwa kisu na Mnyawi. Jamaa mmoja anaitwa Mnyawi ambaye alikuwaga mume wake wakaachana. Ndio. Zaidi ya miaka 2. Ndio. Basi yule mama alipotoka akaanza kuchukua kanga ndani akamfunga sasa ule utumbo usifanyaje usitoke nje. Yule mama akamwamsha mtoto wake akamwambia kimbia pale kwa fulani mara moja, waambie mtoto wao amechomwa kisu. Kufika hapa nafikiri huyu Zeno akaondoka. Baada kwanza alipofika pale huyu mama alipofungua mlango akakuta yule jamaa boda boda sasa. Baada ya Neema kukimbia yule jamaa boda boda alimfuatilia kwa nyuma. Lakini yule alimchoma kisu ameshaondoka. Alipomfuatilia nyuma alipoanguka pale huyu mama anafungua mlango akakuta tayari jamaa boda boda yuko pale nje amesimama. Na boda boda amepaki hapo. Ndipo huyu mama alisema, akamwamsha mtoto wake akamwambia kimbia pale kwa Pita mara moja, kawaambie mtoto wao amechomwa kisu. Yule mtoto alipokuja akasema jamani, Neema amechomwa kisu. Huyu Zeno akatoka kufika pale ile ile pikipiki ambayo walikuta pale ambayo alikuwa na yule jamaa ambayo iliwatoa hapa ikawashusha, ndio ile waliompeleka nayo hospitali. Kufika kule hospitali basi Neema baada madaktari kuuliza PF3 wakasema kwa kweli hatukuweza kuchukua kwa sababu ilikuwa ni jambo la haraka. Kwa mujibu wa utaratibu madaktari wakaanza kumshughulikia. Wakasema mtusubirie hapo nje.
Baada ya kumshughulikia pale, hao nafikiri wakaona labda kama usiku umeingia sana, wakaondoka. Walipopanda kule, huyu Neema ikawa mauti umemkuta muda wa saa 4 asubuhi. Mimi nafikiri sababu kubwa, kwa sababu kila kitu tukiweza kukiweka wazi kitatusaidia pia. Sababu kubwa iliyopelekea, inawezekana huyu baada ya kuachana naye huyu Neema, baada ya kuachana naye ikawa huyu inayosadikika ni rafiki yake ambaye ni Mage. Akiona labda amekaa na mtu ambaye amfahamu kama ni mwanaume, anampelekea taarifa nani? Huyu mnyago ambaye alishaachanaga naye. Sasa nafikiri yeye, tuseme kwa undani, labda inawezekana labda alikuwa anataka bado aendelee kuishi naye, lakini huyu binti akawa hahitaji kuendelea naye kwa sababu ya ukorofi wake. Sasa anapopelekewa taarifa, inawezekana ndio maana aliweza kumtumia yule binti ambaye ni rafiki yake ili kumpeleka sehemu husika akaweze kumuua.
Marehemu ana watoto wangapi?
Marehemu hajabahatika kupata mtoto.
Nimefungua jalada la uchunguzi. Tayari kuna baadhi ya watu tunawashikilia, mojawapo mama mmoja ambaye tunamshikilia na tunaendelea kufuatilia. Kwa hiyo taratibu zinaendelea, lakini hii tabia ya kuwa wanaficha matukio nadhani si kitendo kizuri, kwa sababu inasemekana walikubaliana kama familia wasitoe taarifa, kwa sababu yule mtu aliyetenda kile kitendo walikwenda wakafanya uharibifu kwake. Nadhani kwa kuhofia kwamba kitendo cha wao kufanya uharibifu pengine ingeweza kuathiri hata wao, kwa hiyo wakataka ifanye kama siri. Kilichosababisha itokee vile ni pale walipogomea kupewa mwili wa marehemu. Kwa hiyo walikuwa hawana nia wala mpango wa kuleta taarifa kituo cha polisi, kitendo ambacho ni kibaya sana.